Asante sana ndugu Egon kutoka Epic TV Tanzania kwa kunikaribisha na mimi niweze kuchangia kidogo juu ya swala la ulaji wa nyama ya nguruwe almaarufu kitimoto na kifafa. Kwanza kabisa napenda niujulishe umma kwamba kumekuwa na upotoshwaji mwingi sana juu ya matumizi ya nyama ya nguruwe ama kitimoto na kifafa. Labda nianze tu kwamba nyama ya nguruwe ama kitimoto haisababishi kifafa kabisa kabisa kabisa. Na hii iko hivi kwamba ili uweze kupata kifafa lazima mtu ale au anywe kitu chenye yale mayai ya tegu nguruwe waitwao Taenia solium. Sasa mtu anapopata yale mayai yale, aidha kupitia maji, kupitia chakula, kupitia chochote ambacho kimechafuliwa na hizo cyst au mayai ya hao tegu, ndipo mtu anapopata. Manake atakapowala wataingia katika damu, watazunguka katika mfumo wa damu, na wakiingia sehemu kama ubongo sasa ndipo mtu anapata lile tatizo liitwalo neurocysticercosis. Na tatizo la neurocysticercosis ndilo ambalo sasa linalosababisha kifafa, ile hali kama degedege, mtu anakakamaa, na hata kifo kabisa mtu anaweza akapata endapo lava wa tegu wa nguruwe wakiwa wameingia katika ubongo. Sasa dhana ambayo imekuwa ikizungumzwa, kwa sababu nimeona mijadala mingi sana hizi siku mbili hizi hapa zikiwa zinasema kwamba nguruwe anasababisha kifafa. Sasa ifahamike kwamba katika mzunguko wa maisha wa huyu tegu nguruwe Taenia solium ama life cycle yake huwa inategemea, kuna maisha ambayo huyu tegu anaishi kwa nguruwe, lakini kuna maisha ambayo anaishi kwa binadamu. Sasa iko hivi ni kwamba binadamu anapokuwa na hawa tegu huwa wanakulia katika utumbo mdogo. Wanapokulia pale, wanapokuwa tegu wakubwa, basi wanakuwa wanataga mayai. Wakitaga yale mayai, huyo mtu sasa kama atajisaidia sehemu ambazo maji, achafua mboga mboga na kadhalika, kinyesi chenye hayo mayai, hata kwa mfano kwenye majani labda kwa mfano. Sasa akapita nguruwe, akanywa maji, akala chochote ambacho kina yale mayai, basi yule nguruwe atakuwa amewapata hayo mayai ya huyo tegu, ama anapata zile oncosphere. Sasa wanapoingia kwa nguruwe wanakuwa katika utumbo wa nguruwe. Sasa wanapokuwa lava sasa wanaanza kupenyeza kuingia ndani sehemu mbalimbali katika mwili wa nguruwe, na hapa sasa wanaenda kuishi katika misuli ambayo sasa ndio nyama ya nguruwe. Sasa wanapokaa pale kwenye ile misuli ya nguruwe sasa wanakuwa cysticerci. Ni aina ya lava ambao wanaitwa cysticerci ambao sasa wameshaingia katika ile misuli ya nguruwe, tissue cysticerci. Sasa hao tissue cysticerci wanapokuwa kwa huyo nguruwe ni kwamba wanaendelea kukaa pale mpaka pale anapoliwa na binadamu. Sasa binadamu anavyokula nyama ya nguruwe ambayo haijaiva vizuri yenye hao cysticerci katika misuli yake, basi wale cysticerci wanaenda sasa kujishikiza ndani ya tumbo la utumbo wa binadamu, wanakuwa tegu wapya. Kwa hiyo anakuwa tegu na huyo tegu akishakuwa tena mkubwa anataga hivyo hivyo, kwa hiyo binadamu atakuwa anatoa kwenye kinyesi kama kawaida. Kwa hiyo ulaji wa nyama ya nguruwe ambayo haijaiva yenye hao lava wa tegu nguruwe inasababisha tatizo la taeniasis, yaani tatizo la mtu kuwa na tegu katika utumbo wake, lakini haisababishi kifafa, kwani wale taenia, wale tegu hawawezi kuingia katika mfumo wa damu wa binadamu. Kinachoingia katika mfumo wa damu anapokula mayai yale, yanapokuwa sasa yamejiendeleza, sasa yanakuwa lava zile sasa katika mfumo wa ubongo. Kwa hiyo ndugu yangu, ningependa umma ufahamu suala hilo ambalo imekuwa ni dhana ambayo kwa kweli inapotosha watu wengi sana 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 sana. Kwa hiyo kupitia nyie nadhani watu wengi sana watajifunza. Ningependa niseme tu hivyo ili watu wafahamu. Asante sana na karibu sana.